A'udhu billahi rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahu alayka ya maulaya ya Rasul Allah. Wa ala sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah wa qatila Karbala ya مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه يعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صalihin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Samahati Doktor, ada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika majlis ya tano. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza Subhanahu wa Ta'ala kutupa uhai uzima na taufiki tukakamilisha majlisi nne zilizopita, na leo tutaingia katika majlis ya tano. Unwani ya majlis yetu ya leo ni alwasailu wal adawat. Fikra yoyote ile, iwe ni ya kidini au ni ya kisiasa au ni ya kijamii au ni ya kiuchumi au ya kijeshi na ya kivita, inahitaji vyombo na nyasila za kuitekeleza na kuifikisha fikra ile. Mathalan, tunapozungumzia katika dini suala la tabligh, ambao ndio wadhifa mkubwa wa mitume na maulamai waliokuja baada ya mitume, ni kueleza kazi hii, alladhina yuballighuna risalati llah, ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ujumbe utaufikishaje? Unahitaji wasail, unahitaji adawat, vyombo na nyasila. Mathalan, moja katika wafikisha tablighi ni tunasema kalamu wasaili at-tabligh. Kalamu na maana ishi, unaueleza, unausherehe Uislamu, unaandika vitabu ili uwafikishie walengwa. Miongoni mwa nyasila za tablighi hizi manabir za misikiti za Husainiyat ama nyingine yoyote ambao inatumia wasilatul lisan ama wasilatul kalam. Miongoni mwa nyasila tablighi mathalan ni vyombo vya habari, vya kuona, vya kusikia na vya kusoma. Wa hakadha, nyasila ni nyingi na wasail hazisimami pale zilipo, kwa sababu zinaenda sambamba na uitwaje maendeleo ya kimaisha na ya kiteknolojia. Kila siku kwaja mambo mengine. Leo mathalan kumeongezeka mitandao ya kijamii ambayo kabla ya miaka mlikuwa hakuna. Hakuna kitu YouTube, sijui Facebook, sijui Twitter, sijui TikTok.
ambazo hizi Waislamu wataka wazitumie na ni nyasi mpya za kufikisha ujumbe. Kwa ufupi, zungumza tablighi, najaribu tu kufahamisha. Kwa hivyo fikra yoyote ukitaka kuwafikishia watu unahitaji wasail au adawat, vyombo za kufikisha ile fikra. Sasa mada yetu waliopanga vita laini, alharbu naima, sila gani, vyombo gani kupenyeza vita vao hivi? Na nawakumbusha mara kwa mara kwamba tulisema midan, field ya vita hivi ni akili. Kwa hivyo nyasila ni lazima ziwe ni nyasila zitaoana na pale mahala panapokuwa. Kitu cha pili, uslub. Kuna wasila, tunamaanisha chombo cha kufikishia fikra, kisha kuna na nini? Uslub. Katika kitabu chake Al-Alama Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah anachokiita fi uslubi da'wa, apiga mfano mzuri sana kuonesha uslub. Asema ingia kwenye rumu mbili, anatoa mfano wa rumu mbili katika nyumba. Rumu ya kwanza ama nyumba, kuna kila kitu ndani kinachohitajika kwenye nyumba, furnitures, vitanda, makochi, vyombo vya jikoni, vitu vya mapambo, vitu vya ukutani, kila kile unachofikiria nyumba ikitaka kutengenezwa na kupambwa kunahitajika kuingizwa vitu gani. Lakini nyumba moja vitu vyote vipo, lakini vimeingizwa bila ya kupangwa. Kitanda hakijawekwa chumbani, kimewekwa sitting room. Makochi yamewekwa jikoni, vyombo vya jikoni vimewekwa room ya kulala, na pia vimewekwa tu mrundiko kwa kiasi. Ukiingia ndani ya ile nyumba una kijiko ama sahani, unaweza kutumia masaa matatu manne mpaka ukayapata. Lakini na ni vitu vya thamani vya hali ya juu, quality. Lakini ukiingia nyumba ya pili vile vile kuna vyombo, lakini hali duni, vitu vya bei ya kawaida. Lakini tofauti, kila kitu kimepangwa mahala pake. Kochi liko mahala pake, meza iko mahala pake, kiti kiko mahala pake, kitanda kiko mahala pake, vyombo vya jikoni sio tu viko jikoni, na kila kitu kiko mahala pake, kiasi hataka ukawa umezima taa, unaweza kuingia jikoni mpaka ukaenda ukatunda kijiko cha saizi unayotaka, kwa sababu mpangilio zilizowekwa. Hiyo ndo inaitwa uslub. Alipokuwa atatoa taarifa rahisi ya kuwafahamisha watu, kisha aleta kwenye tablighi. Mtu aweza kuzungumza maneno ya elimu makubwa sana, lakini ameyateremsha, hayana mfululizo, hayana mpangilio, la mbele liko nyuma, la nyuma liko mbele, la katikati liko kule, kwa kiasi akimaliza kuzungumza wajiuliza amezungumza nini. Na wasomi wanaojua kusikiliza za kujua yule jamaa amezungumza mambo ya elimu ya hali ya juu, lakini hayana mpangilio. Nyinyi wanafunzi, anaweza kuja mwalimu katika klasi, ni mwalimu best mathalan katika somo fulani, katika somo la hisabati ama somo la moja katika masomo ya sayansi, ana tuzo za kila aina ulimwenguni tuzo. Akazungumza dakika 45, akimaliza kila mtu anamzungukia mwenzake asema umeielewa topic? Asema sikuielewa. Kwa nini? Kwa sababu hana mpangilio na mtiririko wa mazungumzo.
Inaitwa uslub. Sasa katika ufikishaji wa fikra yoyote, vitu hivi viwili ni muhimu sana. Ni chombo gani utatumia kuifikisha ile fikra, na ni uslubu gani wa mpangilio wa maneno ama maandiko ama chochote itaweza kuwa na mtiririko wa kuingia katika akili za watu. Na haya ni mambo ambayo yana taaluma zake na yanasomeshwa, ambao kiasi fulani sisi tunadharau mambo haya. Sisi tunaenda kwenye content peke yake. Sisi tunaona wewe ukishakumiliki elimu, ukibobea elimu, wewe utafikisha tu, wewe unaweza kuzungumza tu. Wenzetu wana taasisi zinaowatrain watu. Leo mwalimu anakaa, mwalimu mathalan wa primary amekwenda kufanya shahada ya P1, amekaa miaka miwili college, sio anafundishwa elimu, anafundishwa namna ya kudeliver kile alicho, namna gani atakifikisha kwa mtoto, ni mbinu gani atatumia, ni matayarisho gani atafanya, wahakadha. Na vile vile na ashay'u bishay'i kama nasaha na nasihi sana taasisi zetu za kidini na hauzat pambizoni mwa taaluma za kidini, kuwafundisha watu fiqhi, usijui usulul fiqhi, nahwu, balagha, kuwe na taasisi za kuwatrain mubalighin katika nyanja za uzungumzaji. Si kila mwenye elimu ni mzungumzaji. Katika nyanja za uandishi, si kila mwenye elimu ni nani? Ni mwandishi. Mtu anaweza kuandika maandiko, wewe kurasa mbili unasoma mpaka umemaliza, hujajua hata kusema nini. Ni fan. Kuna fanul khitaba, kuna fanul kitaba, kuna fanul iqna. Vipi utamkinaisha mtu fikra ulionayo wewe? Haitoshi fikra kuwa ni sawa ikubalike, inategemea pia jinsi ya ufikishaji wa fikra yako na unavyoweza kumkinaisha asiyekuwa wewe fikra kama ile. Hii ni nasaha kwetu sisi tunaosimamia taasisi za kidini kulishughulikia, kwa sababu tunahitaji khutaba katika nyanja za tablighi, tunahitaji waandishi katika nyanja za tablighi, na hawawezi kujitokeza tu hivi. Mmoja wawili wanajitokeza kibinafsi, lakini si katika mfululizo. Kwa hivyo turudi kwenye mada, ni zipi nyasila na ni uslubu gani unaotumika? Mimi napenda tumregee mwenyewe Joseph Nye kwanza. Kama makumbuka nilisema huyu ndio muasisi wa nadharia hii ya alharbun an-na'im, vita laini, katika kitabu chake anachokiita Alquwwatu Naima, soft power. Utaniruhusu kidogo ni nukuu maneno yake, toba kuandika Kiarabu, lakini mimi nasoma translation ya Kiarabu, si moja kwa moja kwenye Kiingereza. Huyu anataja mwanzo masdar. Namaanisha nini nikisema masdar? Fikra yoyote ina mategemezi. Kama sisi kwenye Uislamu tunasema ahkam za Kiislamu masdar yake ni nini? Qur'ani na nini? Na Sunna. Sasa yeye asema vita laini masdar yake ni nini? Ataja, asema alqiyamu walmuassasatu alamerikia, values na taasisi za Amerika. Taasisi anakusudia hapa ni taasisi za kielimu, taasisi za kitamaduni, taasisi za kiresearch. Hapa ndipo mahala pa kwanza tunataka kwenda kuchukua mbinu, nyasila, uslub na ni bidhaa gani tutawapekea watu. Rejea yetu kwanza ni hii. Pili, jadhibiyatu rumuzi thaqafia tijariya wal i'lamia wal ilmiya al amerikia. Hii ya pili muhimu sana na muifahamu vizuri. Mvuto, Jadhibia ni ile tunaita nini? Mvuto. Hata ile iliyoko kwenye ardhi inaitwa nini? Gravity, sio? Ile inaitwa quwwatul jadhibia, nguvu ya mvuto wa ardhi. Sasa asema kila kitu cha Amerika ni lazima kitengenezwe ulimwenguni kiwe na mvuto kuliko vitu vingine. Kwa maana gari likiwa made in America linamvutia zaidi mtu kuliko likiwa ni made in China, kuliko likiwa ni made. Hata wewe utasikia simu ikiwa ni ya Amerika inakuwa na mvuto zaidi, nguo ikiwa ni ya Amerika inakuwa na mvuto zaidi, fikra ikiwa ni ya Amerika inakuwa na mvuto zaidi. Yani ni kuhakikisha kuna mvuto wa kitamaduni, wa kibiashara, wa kiutangazaji na wa kielimu. Kwa maana product yao sawa iwe ni ya kimaterial ama iwe ni ya kifikra, lazima iwe itakuwa ndiyo yenye mvuto zaidi wapi? Ulimwenguni. Na ndio utakuta kuna wakati Arabuni ilikuwa wewe huwezi kuonekana ni mtu mpaka uwe umepanda gari la Amerika, na pengine ukiliangalia gari lenyewe halina maana, na uko tayari kutoa bei mara 10 ya kitu kingine kama kile, lakini tu kwa sababu kuna chapa cha nani? Cha Amerika. Na kitu wamefaulu kwa mrefu wamefanyia kazi kuwa na mvuto. Ukiwa na mvuto unajiweka katika nafasi ya kuwa kiigizo wewe, kwa sababu mwanadamu kimaumbile kila mtu anamuigiza anayemuona yuko juu yake. Hakuna anayemuigiza anayemuona yuko sawa na yeye ama yuko chini yake. Hii ni kawaida ya mwanadamu. Sasa wao wakacheza kwamba ni lazima tuufahamishe ulimwengu kwamba sisi ndio na vitu vizuri zaidi, quality zaidi, fikra zetu ndio mzuri zaidi, university zetu ndio bora zaidi. We ukisoma university yao ndio unatambulika ni msomi zaidi kuliko kusoma university nyingine. Hii ni nukta ya kwanza asema Joseph Nye, lazima ifanyiwe kazi. Kwa nini? Tukiweza kuifanyia kazi hii tutaweza kutengeneza masdar. Sisi ndio tutakuwa regea, sisi ndio tutakuwa mategemezi. Habari, ukisikia sauti ya Tanzania we kwako haina uzito, lakini mpaka uambiwe BBC imesema, CNN imesema, The Washington imesema, sijui gazeti Independent imesema. Lakini habari ile ile ukiisoma kwenye Taifa Leo, ukiisoma sijui kwenye Nation, ukisijui majina ya magazeti ya Tanzania mimi, kwenye Nation, kwenye Standard, kwenye gazeti la Kenya, kwenye nini, haionekani kiasi. Na ndio utakuta hata wale wachambuzi wa kisiasa au hata sisi vijana tukiketi kujadiliana, unaonekana wewe uko intellectual zaidi na ni msomi zaidi ikiwa utanukuu zaidi kwenye mategemeo. Sijui tumeelewana jamani, ni vizuri sana. Ni katika media, katika biashara ametaja, na katika elimu. Tatu, nimewambia kitu cha kwanza ni values na taasisi za Amerika ziwe ndio mategemezi. Pili, mvuto wa kila kitu chao, kielimu, kiutangazaji, kifikra, kitamaduni. Tatu, sura, image ya Amerika katika siasa yake haswa ya nje ina muonekano gani kwa watu. Hii ni muhimu sana na ni mambo ambayo mkifuatilia siasa mtayaona. Na kidogo sura ilipata udhaifu, ilipata damage, wakaiona, wakakaa kwenye center zao za researches, wakasema ni lazima tuiregeshe sura yetu.
Na moja ndio ile wakatengeneza taasisi zikaja huku, sijui mpaka kutrain walimu wa madrasa, mpaka kuanzisha vyombo vya habari zikiwa na nani na Amerika. Moja walikuwa wakikusudia ni kuregesha ile sura yao kwa watu baada ya yaliyotokea Afghanistan, baada ya yaliyotokea Iraq. Haya ni maneno anayazungumza yeye. Aendelea asema masani'u Hollywood, viwanda vinavyotengeneza sinema Hollywood. Nafikiri nikisema Hollywood watu wanafahamu ni mahala gani. Viwanda vinavyotengeneza sinema, vipindi, kila kitu. Wa kullu lintaji lilami, na uzalishaji wote wa kiutangazaji wa sinemai. Haitoshi, atulabu walbahithuna alajanib alwafiduna lidirasa fi Amerika, wanafunzi ambao si wa Amerika wanaoletwa kusoma huku kwetu katika jamiati, katika taasisi za kielimu. Asema fahum, hao sayushakiluna juyushan yahmiluna ma'ahum alafa nawaya tayyiba walwadai alhasana, hao ndio mabalozi wetu, watarudi makwao kwa maelfu, kwa majeshi, wakiwa wamebeba nia mzuri kwamba sisi tuna maendeleo kwao. Lakini hao ndio watakwenda kuuza, na hao ndio watakuwa vyombo, na hao ndio watakuwa nyasila za kufikisha vita vyetu laini. Kwa hivyo kijana haswa, unapokaa kutizama sinema, na si kwa Amerika peke yake, ni nguvu zote, hata hizi series zinaoendelea leo, sijui za China, sijui za wapi, muwe na hadhari sana. Weka kitujio cha kutuja sumu baridi zinazopitishwa polepole na kwa muda mrefu katika kukuvamia muundo wa akili yako. Muwe na hadhari sana, wa ila tutajibomoa bila ya kuelewa tunafanya kitu gani. Hata tizama tuwe upande wa wanawake, sijui inaweza kuwa ni research ya kikamilifu, wameathirika zaidi na series hizi kuliko wanaume, hizi zinazoendelea hizi musalsalat. Na polepole unakuja kuona mambo kwenye harusi zetu ya kuigizwa, kwenye mavazi. Polepole unakuja kuona mambo kwenye matamshi yetu ambayo hayakuwepo, hata matamshi ya kawaida katika kujieleza hisia zetu tunatumia lugha sio lugha iliyotarajiwa tuitumie. Polepole tu, na wewe bila ya kujielewa. Mathalan leo sisi kama Waislamu au kama Waafrika pia tuna lugha yetu ya kusalimiana. Kusalimiana tu kitu very simple. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Habari gani? Mzuri. Hali nyumbani mukoje? Sio, hizi ndio lugha zetu. Lakini mara utakuja kujikuta kwamba wewe ukitumia lugha hii unakuwa huko katika ulimwengu, kwa sababu wewe umeona, umekaririka, umeona wanavyokutana, wanavyosalimiana, wanavyopigana mikono, wanavyopigana miguu, sio? Mara kumeanza hai, sio? Si haramu, sijasema ni haramu vitu kama hivi, sinifahamu makosa, lakini si utamaduni wetu, si utamaduni wetu kuna penyeza vitu kama hivi. Sasa nisiendelee sana na huu utangulizi, nataka niwahisabie baadhi ya vitu wanavyozitumia kama kuendeleza haya mambo yao. Kitu cha kwanza wametaja ni addiaya dhidda mu'taqadati al-khasm. Ad-diaya dhidda mu'taqadati al-khasm, propaganda dhidi ya itikadi za mlengwa ambaye sisi ni mtesi wetu, yule tunayemlenga kwa vita hivi. Tutumie chombo cha propaganda ambacho chombo hiki kitalenga itikadi zake, na hii inafanyika ntawali. Angalieni leo kwenye social media, kuna watu comedy wanakuja wana act vichekesho, lakini katika kichekesho chake anafanyia mzaha itikadi za kidini. Mathalan, kuna mmoja sijui aitwa nani, yeye amepewa kazi ya kubomoa ushia. Sijui mwamuona kwenye TikTok alivyovaa kile kilemba kwanza tu, kisha ameta nyeusi, na anavokivaa ukimuona tu wewe sivyo kinavovaliwa. Kisha anajifanya ni mwanachuoni na anapokea masuala ya istiftaat. Siku moja kuna bwana akampigia simu akasema kuna jamaa alipiga shuti mpirani, goli akaitoa, ana hukumu gani? Yule akamwambia aliyepiga alikuwa ni katika Ahlul Bait. Unaona? Akamwambia naam. Akasema hukumu goli ndani, goli motoni. Yule goalkeeper motoni, na lile boli litahukumiwa limefanya nini? Limeingia ndani. Na anaileta kwa njia wewe mwenyewe pia wateka. Wateka. Sasa hebu kana hiki kiswa kina malengo gani? Kwanza kina malengo ya kuleta fitna, kwamba kipa ilikuwa si mshia, sio? Aliyepiga ni nani? Kwa sababu ameiokoa ile bao isiingie, kwa hivyo ataingia motoni. Kisha tizama, aliyepiga ile shuti asema alikuwa ni katika Ahlul Bait. Wewe kusema Ahlul Bait unamaanisha nini? Inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Na wao wazianzisha hivi vitu, kisha na vijana wetu kwa sababu ya kutaka umashuhuri, kwa sababu ya kutaka followers wengi na likes nyingi, na sisi tunaanza kuact zetu. Tizama leo watu wana act comedy kwenye swala. Sijui mtu anaswali, mara amekuja mtu kumuibia sijui viatu vyake, wameanza kutoana mbio. Ninyi mko kwenye mitandao mwaziona zitu hizi. Yale si mambo tu ya vichekesho ya nini, yale ni mambo ya lenga kudsia, utakatifu wa itikadi zako. Kwa sababu wewe kama unaiamini swala na kama nguzo ya dini inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna nafasi katika maisha yako ya kuifanyia mzaha. Hakuna nafasi hiyo. Mzaha ni sehemu nyingine. Kuna mukaddasat, hatuwezi kuishi bila ya mukaddasat. Wewe utakubali afanywe mzaha mzazi wako? Kesho aje mtu kwenye TikTok afanyie mzaha baba yako, mama yako, utakubali? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu mukaddas kwako, ni kitu cha heshimika kwako. Huwezi kukubali mzaha. Kwa nini wakubali mzaha kwenye swala? Kwa nini wakubali mzaha kwenye dini yako, kwenye maadili yako ambayo ni akdasu, ni matakatifu zaidi kuliko wazazi wako? Qul in kana abaukum, yasemaje haya? Ikiwa mababa zenu mama zenu ni bora kuliko Mwenyezi Mungu, basi ninyi hamjawa Waislamu kisawasawa. Hii ni katika chombo kinachotumika na ni uslubu unapenyeza, na kila mtu akija anajaribu. Kitu kimoja katika maisha yetu leo, katika miundo ya kijamii, kitu kitakatifu ni familia. Katika miundo ya kijamii, sizungumzi mambo ya kiitikadi, miundo ya kijamii, familia ina nafasi muhimu sana katika maisha yetu.
Na ndipo pale tunaposoma hadithi, anayeoa amekamilisha nusu ya dini yake, anayeoa akifanya ibada thawabu zake ni zaidi mara 20 ya mtu ambaye hajaoa. Na hadithi tungu mzima zaja kukueleza umuhimu, ubora wa kuoa. Na kuoa maana yake ni nini? Ni mlango wa nini? Familia. Tizameni leo drama nyingi zinazofanywa kwenye social media zinakupa message wewe kwamba taasisi hii ni taasisi ya matatizo na ni taasisi ambayo haina natija kwenye maisha yetu. Tizameni. Yaani wanajaribu kukuonesha upande wa matatizo peke yake. Mume na mke ni kukosana tu. Na kuingiza katika maadili ya relationship zetu kiungo cha materialism. Mke amekasirika mpaka apewe pesa, anamfurahia mumewe. Utamwona mwanamke ameitwa na mumewe kufanya kitu hataki, anamuonesha pesa, anakuja basi atamkanda mpaka miguu. Ni mwaona vitu vile, vitu vidogo sana vile vinajenga maadili. Na ndio leo unakuta ndoa zetu haziendelei. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanaenda kuoa, expectation zao, matarajio yao ni sharaka tijaria, ni mahusiano ya kibiashara. Kila mtu anataka, mimi nikiolewa ndio nitapata nafasi ya kuvaa vizuri, ndio nitapata nafasi ya kupelekwa mahoteli makubwa, ndio nitapata nafasi sijui ya kwenda nini, na hivyo hivyo. Sijakataa haya, lakini hii sio misingi ya kujenga. Hii inabadilisha ndoa, inakuwa ni mahusiano ya kibiashara. Propaganda. Sione propaganda zinakuja wazi namna hii kila siku. Tizama nyingine, khiana. Hakuna kitu kibaya katika dini na kwa ubinadamu kama khiana zaujia. Mwanamke anaingiza mwanamume ndani ya nyumba ya mumewe na hivyo hivyo. Wao wanazifanya kama acting, sijui anakuja na pazia hivi, kuna mumewe amekuja ghafla, ndani kuna mwanamume ndani ya nyumba, anamfinika mumewe sijui nini, nguo, yule anatoka. Na nyinyi vijana munaona vichekesho, munaenda munaziact pia na nyinyi. Lakini ile ni cover ndani unazowezeshwa kitu kinachojulikana kwamba khini katika ndoa ni jambo la kawaida. Mimi sizungumzi zina, zina ni mbaya, lakini khiana ni mbaya zaidi kuliko nini? Kuliko zina. Tena khiana inaoneshwa inafanywa ndani ya chumba cha ndoa. Kila ukiscroll nini mbili tatu inakuja kama hii. Unaoneshwa mara kwa mara tangu mtoto mdogo. Leo wote wana simu, miaka 14, 15, anayaona yale mpaka anayazoea, na kesho anaweza kuja akaona mwanamke kutembea nje ya ndoa ni kawaida na mwanamume kutembea nje ya ndoa ni kawaida. Na mifano ni kwa maelfu nikitaka kuwapigia. Na nyinyi jaribuni kuanzia sasa, kila mkiona zile clips zisomeni behind yake kuna nini, msichekeshwe tu. Ndio hii ad-diaya dhidda mu'taqadatil khasm, ni propaganda dhidi ya itikadi, misingi, vitu vitakatifu anavyoviamini yule unayemlenga. Nimalize mfano wa mwisho. Unaweza kuliona katika sinema zao wazungu wanavyolifanya kanisa au wanavyomfanya mara nyingine kiongozi wa dini. Unaweza kumuona ule actor na nini wametoka, sijui walikuwa wakifukuzwa, wameingia kwenye kanisa wakajificha ndani ya kanisa wafanya tendo la zina. Lakini wao uliwa ki emotional, mapenzi, wale walikuwa ni watu wapendana, wewe iangalia saidi na wasema, na pengine unatafaal na wao kihisia, unaunga mkono kihisia, lakini wasahau kujiuliza lile ni kanisa, pale ni mahala patakatifu, kwa nini kunaenda kufanywa kitendo hiki? Lakini ushazoezeshwa, na mwisho utaletewa msikitini, utaaktiwa ndani ya misikiti.
Na mwisho utaletewa kiongozi wa dini chali chali, mwizi, sijui nini, wewe waenda kisha ukiangusha heshima kama ile. Pili, katika uslub na wasila wanaotumia katika vita hivi ni al-istifada min at-tanaqudati wal khilafat. Wanasema uwekezaji, kuinvest. Kitu kipo, sio wanda, kitu kipo katika maisha ya mwanadamu. Ikhtilafu zipo, ikhtilafu za kikabila, ikhtilafu za kimiji, ikhtilafu za kidini, ikhtilafu za kimadhehebu, ikhtilafu za kimaeneo na kila aina. Hii ni sunnatul hayat. Hata hapa sisi tukitaka kuandika ikhtilafu zetu tutatoka na volume hapa, kwa makabila mangapi, kwa sijui nani ngapi. Hivi ni vitu viko. Wao wamekuja kama nilivyowaambia juzi, wakazisoma jamii wanazozilenga, sawa ni jamii za Kiislamu ama ni jamii za ulimwengu wa tatu ambao wanataka kuwapelekea vita kama hivi, wakazifahamu vizuri sana hizi, wakaenda wakazifanyia kazi, wakazitengezea mikakati ya kuja kuziamsha. Na angalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ina miujiza sana katika mazungumzo yake. Asemaje? Alfitnatu naima. Hakusema hii inamaanisha ipo kila mahala, ipo fitna na huwezi kuondosha fitna. Sababu za fitna zipo kila mahali, lakini zimefanya nini? Zimelala. Kama sasa hivi tuko hapa msikitini, tumekusanywa na msikiti na nembo moja pana, sote tumelalisha zile fikra zetu. Wewe ni kabila gani? Mimi ni kabila gani? Wewe ni wa mji gani? Mimi ni wa mji gani? Mpaka mwisho tumeziweka kando. Alfitnatu. Lakini aweza kuamka mtu hapa akasema neno, tukishtuka twatiana kwa ngumi. Neno moja tu likaonesha dharau upande mwingine, upande mwingine ukaamka, mbona nyinyi mnatu, akaja mwingine, kwendeni nyinyi nini, mara ngumi. Tukishtuka tunatewa, Mungu asijali, kuna ambalesi zinatoka sasa, yule kaumizwa, yule kavunjwa mguu, nini. Mkiuliza nini? Alfitnatu naima, ipo fitna lakini imefanya nini? Imelala. Kisha asemaje? Laanallahu, laanallahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlani anayekuja kuiamsha. Sasa wao wamekuja wakazisoma zile alfitanu naima, wakazielewa, faaiqadhuha, wakaja wakaziamsha. Ndio tukishtuka tunapigana sisi kwa sisi, tunavutana sisi kwa sisi. Na katika kupigana sisi kwa sisi ambayo Qur'ani imetukataza, wala tanazau, matokeo yake nini? Fatafshalu, mutafeli, kwa sababu energy, nguvu inaotumika, resources zetu tunazozitumia kupambana sisi kwa sisi, lau zingetumika kutujenga sote, tungekuweko mbali. Wetizama competition baina ya watu wawili wanafanya biashara, biashara moja, na pengine wako barabara moja. Alfitnatu naima, fitna imelala. Mara yule mmoja imepita sasa siku, anaona biashara yake kidogo inaenda kifanya nini, ikienda polepole, mwenzake inaenda uzuri. Sheitani akamuingia ende kwa mchawi, akaangalie mambo haya ni vipi. Akajua kuna bwana mmoja ni hodari kwa mambo haya, kwa kupiga ramli sijui kwa nini. Akaenda kwake. Alipokwenda kwake, hawa sasa na wao wana Mwingine anamwambia bwana, biashara yako iko sawa kabisa, lakini kuna mtu mmoja hivi mrefu, rangi yake sijui vipi, na kuelekeza zile sifa unaziona ni za yule jirani yako, sijui mrefu, sijui nini, sijui nini, akakuletea akakuchorea picha. Wewe ukitoka pale sasa mapambano, badali wewe urudi kupanga strategy ya kusoma kwa nini biashara yako ilianguka, pengine PR yako si mzuri, pengine marketing yako si mzuri, pengine pengine pengine, unaachana na hayo yote. Sasa unaanza kutumia na pesa kuanza kumalizana na nani? Na yule jamaa. Ndio unaambiwa leo, kesho lete mbuzi, kesho sijui lete ng'ombe, kesho sijui lete sijui dhahabu, kesho lete nini. Wewe wamalizwa pole, na kila huku ukiconcentrate na upande huu, duka linazidi kufanya nini? Kuzorota. Na wapa kama mifano. Hivi ndivyo sisi leo kila shekhe katika ustadhi msikiti, katika mtaa, kila msikiti kuna changamoto nyingi hapa mtaani. Kuna vijana hawakuenda shule, kuna vijana pengine wameathirika na madawa ya nini, ya kulevya, kuna mayatima, kuna ndoa zinaharibika, lakini sisi tu tunaangalia vipi tutapambana na dhehebu lile kule. Na kila ukija msikitini wewe wajazwa kwamba adui yako ni yule kule, humuoni adui ambayo uko ndani ya mtaa wako anamaliza watoto. Alistifadatu min at-tanaqudati wal khilafat. Tatu, adhughutatu al-iqtisadiya, vikwazo vya kiuchumi. Na nikizungumza vikwazo vya kiuchumi simaanishi peke yake sanction. Like kuambia kama sisi huku hatukuwekewa vikwazo vya kiuchumi, lakini tumefanywa maskini. Kwa sababu lengo ni moja. Lengo ni kuyafanya mataifa yasiweze kujikimu katika kukidhi mahitaji yake ya kidharura mpaka wakuletee msaada. Sijui mnanielewa vizuri sana. Lengo ni kuyafanya mataifa yasiweze kujikimu katika kukifu mahitaji yake ya kidharura mpaka waje wao wakuletee msaada. Wao wanapokuja kukuletea msaada wanakubakia wewe kuwa mdhaifu na kukuonesha kwamba wao ni wema na kutumia misaada ile katika kutumikia ajenda zao. Na ndivyo walivyoifanya Afrika kwa muda mrefu sana kabla hawajafanya Arabuni. Wanaiba mali yaliyoko huku kwa majina mbalimbali, kisha wanarudi wanakuuzia wewe kwa bei mara 10. Nafikiri mumeona mambo yanayoendelea West Africa kule na Faransa na wapi kule. Watu wanakwenda wanachukua, kisha wanarudi nchi ile ile haina umeme, wanawauzia kwa bei ya ghali, watu wanashindwa kuendesha maisha yao, alafu wanarudi wao na NGOs wanakupa misaada. Na leo nchi nyingine walivyozifanya, Syria, Iraki na leo Irani, kuwafukarisha watu, kwa sababu ukiwafanya watu maskini, watu hawawezi kukifu mahitaji yao. Kwanza hawawezi kufikiria mambo makubwa yoyote zaidi ya tumbo lao. Mtu ambaye hajakula kutoka asubuhi, huwezi kumwambia njoo tupange mikakati ya kuendeleza elimu. Huwezi. Sababu yeye akiamka asubuhi anafikiria leo nitakula nini, nyumbani watoto wangu watakula nini, hana mpango. Huyo ana akili yoyote ya kuketi kupanga mikakati? Na hajajua wapi, na ni cha leo, hajajua kesho. Mtu ana watoto kadhaa, Mwenyezi Mungu awaweke watoto wetu na waongoze. Ana fizi zinamgoja kule, karo sijui nini, huyo ana time ya kuketi kufikiria kwanza. So kila ukimweka mtu kwenye dhiki, wamfanya interest zake ziwe finyo zaidi kuliko interest za kitaifa.
Ile cycle, ile round ya kufikiri kwake inakuwa nini? Inakuwa finyo sana, kwa sababu matatizo yako ya kibinafsi yanakuwa na kipawa mbele kuliko matatizo ya kijamii. Pili, katika kumweka mtu katika matatizo unamwangusha bei katika soko ya ununuzi. So mtu akiwa mahitaji yake ya kidharura, si lazima awe tajiri, mahitaji ya kidharura, anakula, amepata makao, amepata maji safi, anapata matibabu, anapata elimu ya watoto wake, haya ndio mahitaji ya kidharura. Huyu si rahisi wewe kumdanganya kwa dola 100 ama 200, twende ukafanye maandamano, twende ukapinge serikali yako, sio rahisi. Unless awe atakuwa ana malengo yake na yeye mbali ya kisiasa, lakini huwezi kutumia shida zake dhidi ya utawala. Lakini mnapowaweka watu kwenye hali ile, ndio watu wanafika wakati asubuhi wakigawanyiwa dola 50 50, wanatoka mabarabarani. Ye hajui kamwe serikali inayotawala anaipinga haipingi, yeye anataka dola 50. Wao wanakuja na vyombo vya habari na CNN na BBC sijui wanaanza kusema serikali haitakikani na watu. Mtu ukimweka katika nafasi kushindwa kujikifu mahitaji yake, inakuwa ni rahisi kumtia katika fasad akhlaqi, ufisadi wa akili. Ataanza akidhikika kufikiria kuuza misimamo yake, ataanza akidhikika kufikiria kuuza ubinadamu wake na heshima yake. Ufisadi utaanza kuingia, zina inaanza kuwa kwa sababu inabadilika, mtu hana njia nyingine yoyote isipokuwa auze mwili wake aweze kuishi. Msione kila wanaofanya machafu barabarani wanafanya machafu kwa sababu ya kutaka uchafu. Wako wanaofanya kwa sababu hiyo. Kuna watu wamefikishwa kufanya machafu kwa sababu ya hali ya msongo wa kimaisha. Na taban, sitaki nifahamike vibaya, si hoja kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekwambia tusubiri ya kwamba tufanye maasia, lakini pia ni tuelewe kwamba yule amefikishwa pale bila ya kutaka. Yote ni nini haya? Vikwazo vya nini? Vya kiuchumi na kushindwa kufanya yale ambayo yanahitajika kufanya. 4, ibrazu mali wataqani wal askari. Saa zote hakikisheni mmewaonesha kwamba sisi tuko juu kielimu, kimaendeleo, kisilaha, kila kitu. Pole pole pia vitu. Hawaji siku moja wakakwambia. Wanazungumza tu na wewe pole pole kupitia vyombo vyao mpaka unafika unajenga. Sikia, tutaweza kupambana na Amerika bwana. Tizamani tu mfano wa juzi wakati wanaendelea kabla Amerika hajaingia. Nilipokuwa nikifuatia vyombo vya habari kwetu, si kwao, Arabuni, wachambuzi, hata mijini kwetu, kila mtu anaizungumza B2. Yaja hiyo B2 sijui nini. Sijui ikija hakutabakia kitu wapi? Irani. Sijui ikija itakuwa kadhaa, sijui hizo Tomahawk nini. Lakini kabla yaliyokuwa kipindi kile, kabla hawajaja kupiga, hakuna mtu aliyeuliza suala, walikuwa nazo zote hizi Yaman na wakakimbia. Ama mumesahau jamanini? Si alikuja Trump na jeshi lake kutaka kuistopisha Yaman isiendelee kuunga mkono nini Gaza, akaja na keria zake na nini baharini, kwa hata haikufika siku 10 kadhaa ndege zikapigwa, ikabidi watengeneze story ilikuwa ya kona, ghafla ndege moja ikaanguka. Kwani wafikiri kile ni kida kwetu? Kwani wale waliotengeneza ile keria hawakupiga hesabu kwamba ile meli kona siku moja? Ilikuweko wapi hizo B2 siku hiyo? Lakini Shapata kitu kinaitwa inbihar. Inbihar ni hali ambayo ukiona kila kitu chao ndio kitu bora zaidi, na wewe uko katika hali ya udhaifu. Na wamepiga leo mustashar, naja hapa nasoma article, mustashar wa Sayyid Khamenei Ali Larijani asema mwateni Trump aendelee kusherehekea kuhusu kwamba kamaliza, lakini mizinga haikufika kwenye nyuklia. Hiyo mnaoita nyinyi kwamba ndio super power ndio haikufika, na kuna teknoloji imetumiwa ikasababisha isifike. Kuna akili pia inafanya kazi upande huu mwingine, kama kuna akili upande ule inafanya kazi, lakini umewekwa kwenye position hamuziamini tena akili zenu. Toba, na nikisema maneno haya tusiseme kwamba tuko tayari, haya ni mambo yafanyiwe, lakini zipo. Kwa nini umma huu ulimzaa Ibn Sina, umma huu ulimzaa Al-Khawarizmi, umma huu ulimzaa Jabir bin Hayyan, umma huu ulimzaa Ibn Rushdi? Kwa nini umma huu usiendelee kuzaa mabongo kama haya? Na mifano tunayo. Moja katika kitu ambacho watu watakaojifaharishe nacho bila ya kuzungumza mshindi ni nani, ni kwamba kumeweza kupiganwa vita, hakukutumiwa isipokuwa silaha tuliounda wenyewe, hata iwe ni ya maboksi, hata iwe ni ya nini, ni ya maboksi, lakini wewe kalamu hujaweza kuunda yako, wacha silaha. Makombora ambayo yameweza kuvuka tabaka 12, wasema baadhi ya wataalamu, yalate silaha za Kiulaya, Faransa, Uingereza, Amerika, wote wako kwenye vita, likasafiri kwa kilomita 2000 nini zote, defense zao zote, mpaka likafika. Hata kama lilipofika liliua kuku mmoja. Lakini wengine wanakuambia limefika, mumeua watu wangapi? Inshallah tumeua kuku peke yake wa Tel Aviv. Leo haya ni mambo katika center za research za kijeshi, watu wamekaa kuzisoma. Hii ni technology, lakini ni technology imefanyiwa kazi. Juzi namsikia Sayyid Khamenei akijibu akimwambia, mnataka kutuondoshea program ya nyuklia ya kiamani, sisi tuna maelfu ya vijana tumewasomesha, watafanya kazi gani? Sikiliza hii lugha, si masala ya watu tisia wameuawa, anaizungumza ni head, asema tuna maelfu, si masala ya watu 10 wala watu 100 wala 400, tuna maelfu ya vijana tumewasomesha, watafanya kazi gani? Ndio utajua kazi inayofanywa ni kazi gani. Kwa hivyo moja katika propaganda na katika chombo kinachotumika ni nini? Atafawuk, kukuonesha wewe kwamba wewe uko chini, wewe huwezi kufanya, wewe huwezi hata kushona koti, wewe huwezi hata kushona kanzu, mpaka uletewe kutoka China, mpaka uletewe kutoka Amerika, wewe mwisho huwezi. Wanatupokonya ukulima sasa. Sasa hivi wanatupokonya ukulima, wanatupeka kwenye ukulima wa kuunda. Kesho watakuwa mbegu mpaka uagizie kutoka kwao. Wakitukupatia mbegu huna chakula. Kisha watakwambia wewe hujui kulima. Katika vyombo vinavyotumika, ambao hapa ndio nataka nisimame sana kumaliza, vyombo ni vingi, katika kusoma nimepata karibu 50 taja, siwezi kuzileta hapa, naomba baadaye mwende mkasome. Social media. Na social media, yani mitandao ya kijamii, inatumika katika malengo mengi. Moja katika malengo ni tharthara. Natumia neno la ni nini? Tharthara. Tharthara kwa lugha ya kwetu, sijui hapa mnatumia hiyo, kubobokwa. Mnasema hivyo? Kubobokwa yani. Ukitaka kujua maana ya kubobokwa, ingia kwenye mitandao ya kijamii kama ni mtu huna depression lakini na hukasiriki haraka, inataka mtu mwenye subra.
Tizama wakati kukiwa na post ya kisiasa ama ya kidini, usiangalie wewe ile, ingia kwenye comment, soma zile comment, yule yuwa mtukana yule, yule yuwa mjibu yule, ha? Fujo yani, hakujulikani kuna nini, na ni kitu very simple tu, pengine kimezungumzwa tu kitu very simple, lakini kila mtu mkono unamtetemeka hivi, angoja posti apate kuingia kubobokwa. Ambiwa hizi comment 1000 ama 2000, maneno ya kipuzi, zimechangia nini katika maendeleo yetu? Bado umefanyia kazi kina nani? Siku moja niliwaambia hapa, makosa zile kina Sabahul Khair, kuna kampuni yafanya kazi. Kuna mtu aliniuliza inafaa kuandika Sabahul Khair, mimi nikamwambia shilingi 10 toe sadaka mpe fukara. Toa sadaka. Ndio Sheikh Muhammad Ghazali, kuna mtu siku moja alikwenda kumuuliza, kuna rafiki yangu aswali, adhabu yake ni nini? Sikilizani hili swali vizuri. Amwambia kuna rafiki yangu haswali, adhabu yake yani hadi yake ni nini? Akamwambia hadi yake ni umshike mkono uende naye msikitini. Hilo swali linaonyesha udhaifu wako wewe. Kwa nini una rafiki umeshika vinsi aswali waje kutafuta adhabu ya kwenda kumuua? Sijui mmenielewa vizuri sana. Sijui ustadhi hukumu ya mtu sijui anayefanya kadhaa. Achana na mtu anafanya kadhaa. Wewe umefanya nini? Wanatutia kwenye tharatharat, umbea, ubajo. Hizi ni tabia ambazo oretesha jamii, zaondosha kitu kinaitwa seriousness katika maisha. Sisi tuna changamoto ambazo zinahitaji tukae chini, tutumie wakati kufikiri. Wewe umekaa tu leo anarusha kule, ule anarusha kule, mpaka tumekuja yule ni Arsenal, sijui yule Manchester mpoleni yani, sijui yule ni kadha. Unatumia energy kubwa, debate kubwa, mnazungumza mambo ambayo la yuqaddimu wala yuakhir. Simandia wenye kunena Warabu, laisa naqatun wala jamal. Watu wanatengeneza millions za pesa huko wakicheza mipira, wewe wabaki wapiga kelele mpaka mate na ukauka. Unaingia nyumbani saa 8 usiku kulala, ukiingia nyumbani matatizo, asubuhi hakuna chai, unaharibiwa furaha zako zote za kabao jana. Shunu hapa thara thara. Taban haya mambo ni rahisi na yametubeba kiasi kikubwa sana vijana. Wakati ni rasilimali yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia ya ightanim khamsan qabla khamsin, e Aba Dhar, patiliza mambo matano kabla ya nini? Ya matano. Moja, shababaka kabla haramika, ujana wako kabla hujazeeka. Hii ni hazina, usitumiwe ujana huu kwenye mambo ya kipuzi. Wewe ndio uko kwenye kutengeneza future yako. Leo ndio inaufasiri wewe kesho ni nani. Leo inakufasiri wewe kesho ni nani. Thara thara. Imam Hussein auliwa Karbala. Sikizani hii hadithi. Jamaa amefunga safari, amesafiri kilomita kadhaa, anamtafuta Ibnu Abbas. Sawa? Amesafiri mji mpaka mji. Akifika kwa Ibnu Abbas ana suala muhimu ataka. Suala gani? Amwambia ma hukmu qatli dhubaba fil haram, ni hukumu gani aliyeua nzi akiwa Maka? Mwayaona haya? Ya safiri huku damu ya huku Mtume na mwagwa damu yake Karbala, yafunga safari yaenda Madina, sijui ni wapi, kumtafuta Ibn Abbas. Ana mushkili mkubwa sana ataka kuutatua. Mushkili gani? Nani nzi akiwa haram, hukumu yake ni gani?
Hataki kujua hukumu ya mtu anayemwaga damu ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika hatari ya social media, ya mitandao ya kijamii, ni kuwapa watu ambavyo sivyo. Priority zako za kimaisha ni zipi? Unapanga. Taona tu wewe. Sasa hivi mathala umetoka hapa msikitini, ukiingia kitu cha kwanza ukifika nyumbani wafungua nini? Wafungua simu. Na wewe umepanga programu yako. Ukiingia kwenye simu umekwenda kuona kukuta mambo yanaendelea, ukishtuka umeingia umesahau yote ulikuwa ambao wewe unayafanya. Na ndio kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, katika maisha yangu nikiamka asubuhi simu kwa muda mrefu sana. Taban ina hatari yake pia saa nyingine. Sishiki simu. Na kufuata programu zangu kwanza, kuziweka kwenye line. Kama nililala jana, kesho nikiamka mathalan mimi nataka niswali asubuhi alfajiri, nikimaliza nisome aya 50 mathalan za Qur'ani, nina dua usabah nisome, nikimaliza nataka kwenda kufanya mazoezi mathalan kwa dakika 20 30, nikirudi ninywe chai, hapo itakuwa saa 1:30 natoka nenda zangu kazini. Nikifika kazini ndo naanza kushika simu, kwa sababu huja nikishika simu napanguliwa programu zangu zote, napewa programu nyingine ambazo sikulala, sikuzipanga mimi. Hii imekuwa control maisha yetu, ya control mpaka priority. Leo wewe uko ofisini, unafanya kazi ofisini, ni ofisa, mtu amekuja amesafiri kilomita 10, ametumia masaa 2, ameshika foleni pengine 1 hour, ameingia mpaka ndani ya ofisi, anazungumza na wewe. Mwingine yuko huko amelala sitting room, anakupigia simu, unaacha ule unazungumza na simu, salamu alaikum, wa alaikum salam, nini vipi, na kama ambao yule hayupo pale mbele yako. Ishakuwa priority yako ni nani? Ni huyu aliyoko kwenye simu, sio yule aliyeshika foleni saa mzima akaheshimu nidhamu akawa na discipline mpaka akaingia ndani ya ofisi, yule wamweka kando. Thara thara. Ya mwisho nimalize hapa leo, nimebakisha dakika 2. Isqatu shakhsiyat, kuangusha personalities zinazoheshimika katika zile jamii, kuanzia viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa. Sitaki kuzungumza siasa, lakini kwetu Kenya kubaya zaidi kwenye mambo haya. Kwetu Kenya kiongozi wa kisiasa ni kama mpira tu. Hata kijana mdogo aweza kutoka akamtukana rais na hakuna chochote, na akamtukana sio kumtukana kisiasa, akamuita mpaka majina hayaitiki. Kitu kawaida sana. Tunakhtalifiana kisiasa, tunakwenda na upinzani wa kisiasa, lakini kuna protocol, kuna nidhamu zinaohukumu. Huyu ni kiongozi. Juzi nimetoa hutuba mahala, Imam Ali alipomuua Amru ibn Abdi Wuddi, yule bwana amevaa madhahabu manini, aliporudi wakamuuliza, wewe ndio uliomuua, zile ni zako, ni ghanima yako, mbona hukumvua? Akamwambia la, innahu sayyidun fi qaumihi, yule kwao anaheshimika, yule kwao anaheshimika, ni kafiri kwetu, lakini kwao anafanya nini? Anaheshimika. Na ndio alipopelekewa habari ukhti yake Amr, alipoambiwa ndugu yako ameuliwa, kwanza aliuliza man qatalahu, ni nani aliyemuua? Akaambiwa ni Ali ibn Abi Talib. Akanena kufun, ameuawa na mtu saizi yake. Kufun, heshima yake haikuanguka. Hadithi tunaisoma mpaka madrasa sisi, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, anapokuja mtukufu wa watu mtukuzeni, hata kama si dini yenu, hata kama si madhhabi yenu. Sasa Values za kiheshima. Leo mtoto yoyote kutoka akatukana mtu yoyote yule, yuamtukana yule, dada wanatukanana matusi mabaya mabaya, wanaitana kila ni. Twaangusha zile tunazoziita kuduat, role model zetu, viongozi wetu, mashekhe wetu, wazee wetu wa jamii, wazee wa viongozi wa taasisi na kila kitu. Leo ni jambo la kawaida, hata msikitini kuna kamati, mtoto mdogo aweza kuja akamtukana mtu hivi, ni jambo la kawaida. Ni katika athari za social media. Mpaka hapa ndugu zangu Waislamu, wakati umeniishia, na kama nilivyowaambia ni kutoa changamoto, lakini hii mada na narudi tena na wanasihi hasa vijana, baadaye nendeni mkaifanyie research zaidi, na imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya Kiingereza. Ni mada muhimu inayohusu maisha yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kabla hatujafunga darsa yetu, usiku tulimpoteza mmoja katika wapiganaji wetu katika kamati yetu inaoandaa kwa miaka majlisi hizi, ambaye kwa akituongoza katika kamati hii, ndugu yetu tuliokuwa tukimpenda naye ni Said Nashir. Usiku wa leo kupambaukia kesho ndio ni aliaga dunia, na hili ni sunna ya maisha. Kwa hivyo napenda, hii ni katika mambo ambayo yanaendelea leo, ana mchango mkubwa katika kuyaanzisha mambo haya. Tumwombe Mungu na tumsomee ma tayassara min alqurani alkarim, yeye na waumini wote waliotangulia katika darul akhirah. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Suratul Fatiha.